Hajasengenya hii mwezi? Nani? Okay, niulize. Nani ameokoka kwa hii church? Nani umeokoka? Nione watu waliokoka. Kumbe hapa kama umeokoka inua mkono juu. Si unaona? Na si mnasikia masengenyo ni dhambi. Mbona ulisengenya? Sasa kama unataka foundation yako ikuwe mzuri, wasi kabisa haya, nani hajasengenya jirani wake hii mwezi? Haujasengenya neighbor, neighbor, neighbor. Inua mkono juu. Angalau wawili tu. Tatizo iko hapo. Na nyinyi wengine mko hapo, nyinyi si Wakristo? Hawa ndio Wakristo. Kwa sababu malango ya kinywa chako ni mbovu. Sasa hata kama tutakuhubiria injili ya namna gani, prepare mdomo wako uwe mdomo mzuri. Bwana asifiwe. Kama tunataka kufanya kufika wapi? Mbinguni. Hebu nikuulize wale wanaambia wengine muombe. Wewe unaomba? Hebu nione kwa hii mwezi, hii usiku au hii wiki umeomba usiku vizuri. Inua mkono juu. Kuomba usiku vizuri. Waliomaliza wanao, inua mkono juu vizuri. Wanao ukiwa kwa maombi. God bless you. Wale waliombea kwa kitanda wakisema neema. Nasema may the grace akiwa kwa kitanda. Yenyewe alisema asubuhi. Bwana asifiwe. Unajua may the grace nyingi watu wanasemanga wapi? Asubuhi, kumbe jana nilikuwa naomba. Bwana asifiwe. Endelea kusoma ile andiko. Na uniulizie neighbor anasemaje? Mbinguni anaenda. Sasa kabla haujahukumu mwingine, na acha nikwambie kitu kimoja. Wewe usisengenye mtu kama hutaki kusengenywa. Na wangapi wananiambia pastor mimi nitaacha masengenyo sasa? Wewe pastor mimi hii masengenyo naacha. Inua mkono juu vizuri nikuombee. Mimi pastor naacha masengenyo. Hiyo. Wewe eneo la mdomo. Sema Bwana Yesu. Hii eneo la mdomo. Hii eneo la mdomo. Likiendelea hivi, mimi huko mbinguni sikuji. Ninakuomba hii eneo litengeneze na unisafishe ili niweze kuenda mbinguni. Sema amen. Hebu pigie Yesu makofi kwa sababu hiyo eneo. Bwana asifiwe. Hadi kuna mtu anaanzisha tu kitu, umemuona fulani. Wachana na huyo, siku hizi analinga. Hamjajua mwachana na bwana yake na anatesa bwana yake. Mambo mengi. Alafu huyo huyo jaribu kutaja bwana yake. Anakwambia eh. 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 Na watu wote wanapandwanga na sukari ni wale wanapenda masengenyo. Ukisikia mtu yeyote anapandwa na sukari sana amesemwa na yeye huwa anaongea zaidi. Ndio kasukari kake huwa kanakuja juu. Bwana asifiwe. Na sasa hii kanisa, wacha nikwambie, kuna vitu, kuna ugonjwa fulani haziwezi pona humo ndani mpaka siku tunaacha masengenyo. Kuna shida zingine hazitatuachilia kwa hii church mpaka tuache masengenyo. Kuna shida fulani hazitaondoka katikati yetu mpaka tuamue msalaba wa ukweli. Na ni mimi ninakwambia hivi, ukiona mtu anakuja anaanza kukuambia habari ya huyu, na mwambie si wacha tumpigie simu, umwambie maneno unaniambia, mbona wewe hufanyi hivi? Bwana asifiwe. Japo sifa. Unajua ni vibaya mimi nisengenye huyu mama kuhusu mama yake. Mume wangu, ule mama wangu, ule mama wangu. Ni makosa. Alafu jioni unaingia naye kwa blanketi moja. Imagine msaliti wako mko ndani ya blanketi moja. Eh? Bwana asifiwe. Alafu kibahati mbaya hiyo siku ndio mnapata katoto. Msingi wa ule mtoto anapokuja duniani amekuja kwa msingi mbaya sana. Ulimsengenya mume wako si mzuri, hii namuona. Alafu hiyo siku unampea, alafu napata katoto. Mnaonaje? Ndio maana katoto kaka akakushiki. Katoto kadogo lakini kamejaa mdomo kama nini, kanapiga uongo. Yaani kuna mtoto ni mdogo lakini unajua huyu kila anasema ni uongo. Lakini kabla hujalaumu mtoto, jilaumu wewe. Hiyo siku unafanya hivi ulikuwa umeongea aje? Angalia, sema Bwana Yesu. Hii eneo. Hii eneo. Hebu inua mkono juu, sema Bwana Yesu. Hii mdomo nisaidie. Naona kama kuna upanga wa mbinguni, kata. Nifike mbinguni nikiwa sina mdomo. Sema amen. Nani anajua Mary Atieno?
Nera Tieno, huyu mwimbaji. Nera Tieno ni mtu alikuwa amefunga sana akaomba Mungu akamwambia, "Si nikufungue macho." Akasema Mungu, hapana. Sitaki kuona yale yanaendelea nikasengenya. Huyo mama kukaa kipofu, kuna siku neno ilimshukia akakataa. Ajiondolee hii maneno. Maana hii yeye haoni, wewe umeona fulani, yeye hajamuona. So mtafanya masengenyo. Hamkumbuki Biblia inasema ukiona kiungo kimoja kitakufanya usiende mbinguni. Ukifanyaje? Ukifanyaje? Nikuje na panga siku gani? Hiyo saa nyingine. Nikuje nikate watu. Kwa sababu watu wengine pia ni miguu yao. Sasa sana naona midomo, watu wa midomo humo ndani naona hatutakosa. Ndio maana unajua kwa nini nikwambia Lilian, hebu nikuulize. Unanipenda? Eh? Eh? Unanipenda? Upendo ni upendo tu, mimi sijafika kule kwingine. Ni una utafsiri mwenyewe. Sasa iko hivi. Haujanisengenya? Haujawahi? Haya, na kwa hii church haujanisengenya na mshirika mwingine mdogo tangu anasema pastor naye. Inua mkono juu. Inua mkono juu. Kwa kuna mshirika mwingine ukasema huyu pastor naye hujanisengenya. Hata mkango mwenyewe amenisengenya. Hajainua. Leo kwa mbinguni mbali. Sasa kuna haja ya kukasirika. Mtu yote anaweza ongewa. Naacha nenda mbinguni. Mbinguni si rahisi. Wewe ukijua unasemwa mimi sifuatilii. Ni kuacha watu. Nikuwe mwepesi niende kufika mbinguni. Maana ukitaka kujua watu wanakusema kuhusu aje, ujue utaumia. Na watu wengi, angalia mwenzako mwambie, wewe ushaitengenezea mtu njia au ushaharibia mtu njia? Yaani watu wanakuuliza kitu kilio kizuri na unaharibia mtu. Haya, kama ushaharibia mtu kitu, kamharibia kwa mme kikazi, inua mkono wako juu. Kinywa chako kishaharibia mtu kabisa. Wakakuuliza huyu mtu ni mzuri. Lakini unajua si mzuri, ni wivu ulikuwa nao. Ni wivu ulikuwa nao. Inua mkono juu nikuombee. Na unajua kama unanyamaza na ndio siku Mungu amekuja kusema hilo neno usaidike. Sijui utaenda kutubu wapi. Lakini ulichochea mtu, wala ulishachochea mtu kakaza akafutwa, kakaondolewa, ukasema hata nijua katatoka. Inua mkono juu. Hamjakuja? Eh? Ambia mwenzake jilinde. Hebu soma ile andiko kiendelea. Na ni vyema. Endelea.
Mstari wa 4. Au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu?
Yaani uwema wa Mungu unavuta mtu aweze kufanyaje? Kutubu. Sasa kama wewe uingii katika eneo la kutubu kuna shida, endelea.
5. Bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo.
Sasa unaona akiba ya maovu unaiweka hasira ile siku ya hasira ni gani? Ni siku ya mwisho. Na siku ya mwisho watu wengi watashikwa. Endelea.
Na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. 6. Atakayemlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. 7. Wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu wa heshima na kutokuharibika watapewa uzima wa milele. 8. Na wale wenye fitina wasioitii kweli bali wakubalio dhuluma watapata hasira na ghadhabu.
Ambia mwenzako vitina, vitina utapata ghadhabu mbaya. Salimia mwenzako mwambie acha na vitina. Unajua hata kanisa inaharibiwanga tu na vitina. Angalia mwenzako mwambie church inaharibiwa na vitina. Masengenyo. Bwana asifiwe. Mambo mazuri inaharibiwa na nini? Fitina. Na hapa kama kuna watu wangefaa kukata midomo ni wengi. Kama ni kiungo kimoja unafaa ukata hapa ni mdomo. Fitina. Salimia mtu mwambie Bwana acha fitina.
Mwambie mbingu uendi. Mwambie najua hii foundation unaweka vitina itakusumbua kesho. Wewe umeona mtu wa vitina anaenda mbinguni? Ukiona mtu wa vitina kazini kwako, usingoje amalize neno, fukuza. Ati ukamuona mwambie mama, chukua ukwajo na viazi zako enda. Kwa sababu akiendelea ameacha roho ya vitina wapi? Hapo. Kaanza kusema mapepo, bwana mchungaji simama na mimi. We mwenyewe uliacha gospel ikaendelea wapi? Kazini kwako. Hata kama umefikisha mme, usikae na mtu mwingine kusengenya mme wako. Unanisikiza mama? Mtu anajuanga aje mume wa mtu ni mzuri na hajawahi kuwa naye? Ni wewe mwenyewe unaenda kusema mume wako. Ukiwa na kitu kizuri mtu aongee. Unanielewa? Unanishika? Ukiwa na kitu kizuri mtu asemaje? Aongee, funga mdomo. Ukiwa na kitu kizuri fanyaje? Funga mdomo. Pana ongea sana. Bwana asifiwe. Jipe sifa. Nampenda Gladys sababu Gladys ananga maneno, lakini hatujui kama ana maneno mahali. Gladys ni ngumu sana. Kitambo mjue ni ngumu. Unaelewa? Na sijui nani alimfunza asengenye watu. Bwana asifiwe. Lakini ukimwangalia ile mbegu ni kama iko ndani. Hapendi. Na Gladys akiona ukisengenya ni rahisi kusema. Na masengenyo inasumbua. Sasa kuna kalea fulani kwa ukweli kako ndani mwake. Angalia mwenzako mwambie wachana na masengenyo ndiye amekuzuia. Hebu nisomee mstari wa 24 wa 21 hapo mpaka 4 niachie hapo. Yes.
Inasema, kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa.
Kwa nini Mungu anatukanwa? Anatukana kwa ajili yetu. Mbona Yesu anatukanwa? Ni kwa sababu yetu. Ikiwa Mkristo unasengenya, jina la Bwana linatukanwa. Ikiwa Mkristo unashindwa kuhandle vitu, jina la Bwana linatukanwa. Foundation yake ikuwa mbaya, jina la Mungu linatukanwa. Linatukanwa kwa ajili gani? Yetu. Kama sisi hatutafika uchungu tuone Mungu wetu asitukane kwa ajili yetu, basi Mungu wetu atatupigania. Lazima ujue kufeva. Bwana asifiwe. Usimwanike Mkristo mwenzako. Angalia mwenzako mwambie usianike mwenzako. Angalia mwenzako mwambie usianike. Jina la Bwana linatukana kwa sababu gani? Endelea.
25. Kwa maana kutahiriwa kwafaa kama ukiwa mtendaji wa sheria, lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutokutahiriwa.
Sasa kama mtu anataka haki, hadi kutahirishwa ni kama wokovu. Hizo hizi. Kama wokovu wako unatenda haki inakufaa, lakini wokovu wako kama hautendi haki haifai kabisa. Yaani sheria ni agano lilikuwa, kutahirishwa ni sheria la agano lilikuwa limewekwa za zamani. Mtu aliyotahirishwa. Bwana asifiwe. Hivyo ndio Mungu alikuwa anafanya na agano. Lakini hapa tunaiangalia kwamba inafaa kwa ule mtu anafanyaje? Anatii. Kama wewe utii, wachana naye. Ambia mwenzako kama utii, wachana naye. Wangapi wananiambia pastor leo tutaache maneno? Leo pastor mimi naacha. Kutoka kwa hitaji mimi naacha. Sitaita mama wenyewe tuanze kusengenya. Inua mkono juu sema mimi sitaita mama wenyewe. Nianze kuulizia maneno inifai. Bwana asifiwe. Na unajua hawa watu unakuwa na mdomo sana, unafukuza malaika kwako wa baraka. Malaika akae mahali kuna hizo gospel. Bwana asifiwe. Hata kama hutaki mtu usimsengenye. Na huyu anakujanga masaa ya lunch tu kukula. Wachana hiyo mambo. Huyu naye anakujanga tu masaa ya jioni watu wakati wanapika. Wachana hiyo maneno. Kama mtaki mwambie wewe simama enda kwako. Utakuwa umefanya bora kuliko ule unampea kitu na unasengenya. Bwana asifiwe. Endelea.
26. Basi ikiwa yeye asiyetahiriwa huyashika maagizo ya Torati, je, kutokutahiriwa kwake hakutahesabiwa kuwa kutahiriwa? 27. Na yeye asiyetahiriwa kwa asili aishikaye Torati, je, hata kuhukumu wewe uliye na kutahiriwa ukaihalifu?
Kumaanisha kuna watu hawako church lakini njia zao ni mzuri na wanaweza wakaondoka kuliko wewe mwenye uko church. Kuna watu Na Torati, lakini Torati ni Biblia jamani, mnielewe. Torati ni Biblia, mnishike vizuri. Torati ni Biblia kabisa. Mnayo, lakini haushiki. Naye kuna yule asiyokuwa naye anashika, anaielewa. Be careful, anaweza kukuhukumu siku ya mwisho. Na nafikiria wale wazee wameshindwa kuokoka kukuja hapa church. Nyinyi wa mama anaweza wablame. Huyo mzee anaweza kuwa mzuri, lakini nyinyi wa mama anaweza wablame. Huyo mzee unamfanyaje? Ukiona mashetani ndani ya mzee na umsengenya hawezi kuja. Na hata ukijua mtu anakusengenya kuna haja kwenda naye mahali. Eh? Ni nani anaweza msengenya hapa aseme tutaenda naye safari? Na niwaulize nyinyi mko hapa, mkisikia nimewasengenya, wewe unaniangalia vizuri. Hebu niwaulize nyinyi mmekuja hapa church. Leo uende uambiwe na mtu pastor amekusengenya na ameongea vibaya. Utakuja church? Eh? Eh? Pastor kama pastor ananisengenya. Ndio mimi naomba nisiwe chanzo cha mtu atabarikiwa. Naomba Mungu anisaidie niwe chanzo mtu atabarikiwa akiniona. Nisiwe chanzo kitafanya mtu asiende mbinguni. Bwana asifiwe. Niwe baraka kwa watu wote. Mungu anisaidie niwe baraka kwa kila mmoja. Nisiwe chanzo kitafanya mtu asiende mbinguni. Mungu anisaidie. Na akinisaidia hata na wewe akusaidie. Bwana asifiwe. Na wewe usiwe chanzo utaharibu kazi ya Mungu. Kuwa chanzo kitatengeneza mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Kuwa chanzo kitatengeneza madhabahu ya Bwana. Kuwa chanzo kitafanya kazi ya Mungu iendelee. Usiwe chanzo kitaharibu mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Kuwa chanzo cha kufanya mema. Angalia mwenzako, simama kwa mguu wako, mwambie na kuangalia utakuwa mtu mzuri. Simama kidogo, mwambie mtu na kuomba utakuwa mtu mzuri. Eh? Mwambie utakuwa chanzo cha kuwa mambo mazuri au mabaya. Foundation. Angalia mtu muulize, foundation yako ni mzuri? Unaona hata mimi pastor mwenyewe nikiwa na ukora, Mungu hata nini hata nisaidia. Bwana asifiwe. Hata kama nitaomba kama tractor hapa na nikuwe tu mkora, kuna vitu vitanifinya. Bwana asifiwe. Kuna vitu vitafanyaje? Vitanifinya. Havitaniogopa sababu mimi ni pastor, vitaniangamiza. Sasa angalia mwenzako mwambie hata kama unaomba kama trailer na foundation yako ni mbaya, mwambie utaanguka kwa mshindo mkubwa sana. Si ndio? Haujaona mwanamke mrembo na hajui kupika? Mrembo kama nani? Mrembo kama nani? Angalia mwenzako mwambie kila mtu ana urembo wa aina yake. Na mwambie kila mtu ni mrembo wa aina yake.